Kabwe, Simba baada ya kumkosa Allan Okello hatimaye leo wamemtambulisha Libasse. Je, Libasse ni bora kuliko Allan Okello?
Libasse Gueye, in terms of talent, kipaji kile cha kuchezea mpira, yes, ni bora kuliko Allan Okello.
Unasema?
Yani kile kipaji cha kuchezea mpira, uwezo wa kuchezea mpira, technical ability, ufundi mguuni, Libasse Gueye ni bora kuliko Allan Okello. Ila eneo la ufungaji, kwenye kufunga magoli, Allan Okello ni bora kuliko Libasse Gueye. Ana finishing nzuri sana, afu ana uwezo wa kuanticipate mashambulizi kwa haraka. Na hiyo inatokana na nini? Inatokana na kwa sababu Libasse Gueye ni aina ya wachezaji ambao wanautaka mpira muda wote. Unamwona Mpanzu anavyocheza, si unaona vizuri? Na Libasse Gueye hawana utofauti mkubwa sana. Lakini Allan Okello ni mtu ambaye anacheza zaidi kwenye nafasi, alafu anaishi sana kwenye box, tofauti na nani? Na Libasse Gueye. Anafikiria zaidi kutengeneza kuliko kufanya nini? Kufunga. Kwa hiyo hata kile ambacho anachokioza Libasse Gueye na Allan Okello kwa kiasi kikubwa sana inawezekana ikawa ni tofauti. Yaani hapo ni kama vile umfananishe, tuchukulie labda hapo tumchukulie labda Jude Bellingham, yani kwenye klabu moja umlinganishe labda Jude Bellingham na nani, labda kwa Arsenal, labda umfananishe labda Bukayo Saka na Martin Odegaard. Umeelewa vizuri hapo eh? Ni aina ya wachezaji wote ambao wanacheza kwenye eneo la attacking, lakini namna ambavyo wanavyotimiza majukumu yao ni tofauti, na kila mmoja anawaza tofauti kabisa kuliko mwingine. Lakini when it comes kwenye issue ya kipaji, Libasse Gueye amepikwa akapikika na ana kipaji cha kipekee sana. Umeona, ni hatuwezi kuzungumza mambo mengi kwa sababu bado hajaja na hajacheza kwenye ligi yetu. Lakini pia Allan Okello na yeye ndo kwanza kasajiliwa na yeye bado hajacheza kwenye ligi yetu. Tutawaona wote, si vizuri. Na kadiri ya muda unavyozidi kwenda tutaendelea kutoa zile qualities zao. Huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, na watu wataona utofauti wao. Lakini kwa jinsi ambavyo wote nilivyoangalia, wote wana vipaji vya mpira wa miguu, lakini utundu utundu, udambwi dambwi, ule ufundi mwingi, Libasse Gueye kamzidi Allan Okello. Lakini kufunga, si vizuri, na kuanticipate mashambulizi, Allan Okello kamzidi Libasse Gueye.
Bado sijaelewa tofauti yao.
Kufunga magoli, yani ni mfungaji zaidi. Sifa ya Allan Okello ni mfungaji zaidi kuliko Libasse, si vizuri? Lakini ule ufundi wa kuuchezea mpira, kuuchukua mchezo, sometimes nasema sasa mimi huu mchezo naubeba mimi leo. Yaani leo kama ndio Sport Point ni beki namba 3, shughuli unayo, utakoma leo. Si vizuri? Hicho ni kitu ambacho Libasse Gueye amemzidi Allan Okello. Si vizuri? Na hata kwenye madhara, kwa sababu mtu ambaye anachezea sana mpira anakuwa na madhara zaidi, anasababisha fouls, anatengeneza nafasi kwa wengine, na huwa ni msumbufu sana. Umeona eh? Yaani unakuta timu mnalala mpo hoi. Ila kwa Allan Okello sio msumbufu kiasi hicho. Ila when it comes kwenye kufunga, kujiposition, kukaa kwenye nafasi, kutengeneza nafasi, sio mchezaji ambaye ana mambo mengi sana. Umeona? Lakini ni mchezaji mzuri. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri.
Nimekupata Kabwe. Libasse ni chaguo la kocha Steve Barker. Sio chaguo la Steve Barker.
Yeah, of course. Hiyo ni scouting.
Okay.
Nafikiri kiukweli tu ni wapongeze viongozi wa Simba. Baada ya wanao kusemwa wameamka. Wameamka. Baada ya kusemwa wameamka. Usajili wa Libasse Gueye hata kama utakuja hapa labda usifanye vizuri, mimi siwezi kuwalaumu viongozi wa Simba. Nisiwe mnafiki. Si mna vizuri? Hata kama ningekuwa mimi kiongozi wa Simba, kwa aina ya mchezaji kama Libasse Gueye, Mimi ningetoa fedha kwenda kumchukua. Hata kama ningekuwa mimi kiongozi wa Simba. Libasse Gueye ni scouting bora walioifanya Simba Sports Club. Kwa sababu mashindano ya Chani ndio cream ya wachezaji bora wote. Bora vizuri, cream ya wachezaji bora ambao wanacheza ndani. Ukiitwa kwenye timu ya taifa ya Senegal ina maana wewe ni bora kwenye ligi ya wapi? Ya Senegal. Sio vizuri? Ukiitwa hapa na ndiko kwenye timu ya taifa ya Tanzania, wewe ni bora kwenye ligi ya nini? Ya Tanzania. Ni kama vile utoke uende ukamsajili Feisal Salum Feitoto Abdallah. Yaani itoke timu kutoka labda nje ije msajili Feisal Salum Feitoto Abdallah. Watakuwa wamepata mchezaji au hawajapata mchezaji? Ndicho ambacho alichokifanya Simba kwa Libasse Gueye.
Labda mfumo mkatae tu.
Labda mazingira na system za kiuchezaji zimkatae.
Lakini kwenye uchezaji
Lakini kwenye uchezaji kwangu mimi perfect kabisa, ni mchezaji mzuri, ana kipaji kikubwa, na viongozi wa Simba kwenye hii scouting, kwenye huu usajili wa Libasse Gueye hawastahili kulaumiwa. Huo ndio ukweli. Atakayewalaumu viongozi wa Simba kwenye hizi sajili ambazo wanazifanya hivi sasa, huyo atakuwa utendei haki mpira na atakuwa watendei haki. Umeelewa vizuri? Wakikosea tuwaseme na wakipatia tufanye nini? Tuwasifie. Umeona? Hata kama Simba kuna eneo labda inawezekana labda wasifanye vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, labda wasichukue ubingwa na kadhalika, ni sababu za kimpira, unaelewa. Lakini kwenye usajili waliofanya Libasse Gueye sina deni nao.
Kabwe anasema hana deni na Simba kwa usajili wa Libasse. Simba wanaelekea katika mchezo mgumu kwa usajili huu na mabadiliko ya benchi la ufundi. Watafanikiwa kuingia robo klabu bingwa Kabwe?
Hiyo ni swala lingine, kwa sababu Simba walishachanga karata zao vibaya kiukweli. Umeona? Walishachanga karata zao vibaya. Na unajua wangefanya vizuri tangia mwanzo, ningesema yes, kuna huo uwezekano wa kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mechi ambazo zinazofuata hizi mbili ni mechi ngumu sana, tukiwa wa kweli kabisa. Umeona? Wakati Simba wao wanajiimarisha kwenye dirisha hili dogo, Esperance de Tunis na wenyewe wanajiimarisha.
Japokuwa walikuwa wazuri bana.
Of course na wenyewe kuna eneo pia walikuwa wameyumba. Umeona? Kwa sababu Stade Malien anaenda kupata sare kwa Esperance de Tunis, Tunis pale. Kuna eneo na wenyewe pia walikuwa wamefanya nini? Wamechechereka. Lakini wakati Simba wanajiimarisha na wenyewe wanajiimarisha. Kwa hiyo ni mechi ngumu, na Esperance de Tunis ni moja kati ya timu ambazo zina mafanikio makubwa sana kwenye mpira wa Afrika. Nitakuwa nakosa adabu na kuwakosea heshima kama nitasema kwamba Simba Sports Club baada ya kufanya usajili, baada sijui ya kumchukua kocha Steve Barker, wanaweza wakaenda tu wakawafunga kirahisi na wakafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapana. Naiweka 50-50 hiyo. Umeona? Naiweka 50-50. Kama Simba angalau akifanikiwa kushinda mechi ya hapa nyumbani, umeona, kuna uwezekano mkubwa wakafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu nimeona pia hata Petro de Luanda kocha wao, umeona, Artiga ameondoka kwenye kikosi. Kwa na wenyewe wametafuta kocha mwingine mpya. Hatujui na wenyewe watakujaje kujaje. Sio vizuri eh? Ya Stade Malien ya, kwa namna ambavyo Simba walivyocheza mechi ya kwanza hapa Tanzania, sidhani kama watatoka. Umeona Benjamin Mkapa, sioni kama wanaweza wakatoka kirahisi hivyo Stade Malien. Kwa hiyo angalau akichanga karata zake vizuri, angalau kwenye mechi tatu au kuta hata alama 9 anaweza akatoboa, lakini haimaanishi kwamba eti huu usajili waliofanya Simba basi ndio unaweza ukawafanya waweze kutoboa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapana, utakuwa ni uongo, utakuwa tunawadanganya Watanzania. Na mimi kawaida yangu sinaga huo unafiki na uongo uongo, wananyoosha maelezo kaka.
Kwa hiyo unadhani kwa hizi mechi ngapi unasema apate point 9? Inawezekana Kabwe kirahisi rahisi hivyo?
Inawezekana, that is football, huwezi jua. Huwezi jua. Kwa sababu kama Stade Malien aliweza kupata sare kwa Nandi, kwa Esperance de Tunis, Simba why not asiweze kupata chochote kitu? Umeelewa vizuri? Kama yeye Petro de Luanda alikuja kuwafunga Simba hapa, why Simba asiweze kupata ushindi mbele ya Petro de Luanda pale Angola? Inawezekana. Tena Simba akiwa amefanya marekebisho ya kikosi chao hivi, umeona, kuna eneo mimi naamini watabadilika.
Yaani hawatakuwa kama mwanzo Simba. Kuna eneo tu Simba watabadilika, watakuwa bora, na kuna eneo wanaweza wakaenda wakatoa ushindani zaidi, haswa baada ya hizi sajili ambazo wanasajili hivi sasa.
Nikushukuru Kabwe.
Asante sana.